Kiongwe, kaunti ya Kitui, ni eneo lenye vilima na mandhari ya kupendeza. Mvuto huu kama wa sumaku unakuduaza unapofika hapa, na unaonekana sio tu kwa wanadamu bali pia kwa mijusi kama huyu wanaofika hapa kujipalia joto wakitizama. Hata hivyo, mandhari haya huenda yasikutamanishe tena iwapo utajua hatari iliyoko hapa. Katika kipande hiki cha ardhi, wanaume hawa wamebidiika kazini. Wanachimba wakipanga mabati yaliyotengenezwa kwa asbestos. Tazama walivyojihami kwa magwanda ya kuwakinga na kemikali zinazotokana na asbestos. Wanatekeleza amri ya gavana wa kaunti hii Charity Ngilu.
Was deposited very unprocedurally down in Kiongwe Valley and within the hills sometimes back last year, obviously not considering how it would affect the people. I already know who allowed that to happen. Obviously, I'm going to bill them because the cost of removing this asbestos is going to be 5.4 million.
Gharama hii hata hivyo huenda sio chochote ikizingatiwa madhila wanayopitia wananchi hapa kwa sababu ya asbestos, kiungo cha uundaji wa mabati kilichopigwa marufuku humu nchini kwa sababu ya sifa zake za kusababisha saratani, haswa saratani ya mapafu. Mita chache kutoka hapa tunapatana na Bernard Musyoka. Anadai kuwa masaibu yake ya afya yalianza mwezi wa tatu, mwezi ambao sumu hii ilitupwa hapa.
Wakati hao waliweka hizo vitu hapo, nilikuwa ngeweka mashanzu hapo. Baadaye mimi mwenyewe nilienda hapo kwa hiyo mahali walikuwa na sika hiyo sumu, nikaenda kuangalia hapo, kwa sababu alikuwa hataki mtu hapa jirani ingie hapo. Nikaenda hapo, nikazunguka hapo, nikaona ni mashimo, kuna vitu vimefunikwa pale. Na kutoka pale hiyo wiki ndio nikaanza kuumwa na kichwa pande moja hivi.
Maisha yakamwendea mrama tangu siku hiyo, na sasa anaamini kuwa uvimbe huu usoni mwake umesababishwa na asbestos.
Nilishika mimi mwenyewe pisi, kulikuwa kumekatika katika vitu. Na unajua mwanadamu lazima ukishikwa kitu chini chini lazima unuse. Hiyo naona ni kama hiyo ndio ni ya rithi.
Japo bado hajabainisha kama ni saratani kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Kwa sasa anatueleza kuwa uchungu mwingi anaoupata unatulizwa na tembe hizi za kupunguza maumivu alizopokea kutoka kwa zahanati ndogo eneo hili.
Yaani kama tungekuwa na uwezo tungeenda kwa haya hospitali ambayo inaweza kuchukulia hii hatua ya tuko namna gani, tukapigwa picha tukaangaliwa ni nini mbaya.
Sio mbali na hapa, Sofia Muthembwa hukumbwa na matatizo ya kupumua mara kwa mara.
Alafu kitu kinanichoma hapa mpaka kwenye mkongo, kwa kichwa, alafu ikapasuka pasuka hii vitu mpaka mkongoni huko.
Na japo hilo linamsumbua, anashikilia kuwa halitaondoa ari yake ya kuendelea kufanya biashara kama mchuuzi wa vyakula pembezoni mwa barabara hii. Huku wakazi wakisalia na matumaini kuwa watapata nafuu, maombi yao kwa sasa ni kuwa matatizo yao yasiwe saratani iliyosababishwa na asbestos. Hata hivyo, swali la iweje halmashauri ya mazingira NEMA ikatoa leseni ya kutupwa kwa mabati haya eneo hili kunakoishi watu linakosa jibu. Kenya ilipiga marufuku matumizi ya asbestos mnamo mwaka 2006. Serikali ya kaunti ya Kitui pia itachukulia hatua kampuni ya Sonata Kenya Limited iliyokabidhiwa kandarasi ya kutupa bidhaa hizo hapa. Licha ya kuchimbuliwa kwa kemikali hiyo hatari aina ya asbestos, wakazi hapa wanashikilia kwamba ni hatua iliyokuja kuchelewa, kwani tayari maji yameshamwaika. Hassan Mugambi, Citizen TV kutoka kaunti ya Kitui.